Uamsho na uinjilisti ndio somo langu hili, na ninaamini ya kwamba kuna watumishi wengi wa Mungu wamegusagusa swala la uamsho. Sio kwamba wameingia kwa ndani, lakini wamegusia. Niliangalia yule mwalimu au mtumishi wa Bwana aliyehubiri jana aliyetoka kwenye idara ya CGM, aligusa swala la uamsho. Nimeona pia mchungaji wetu, askofu wetu Mlacha aligusa uamsho. Jana usiku Danieli aliongea juu ya uamsho. Jana usiku kwa wale waliokuwepo. Wangapi walikuwepo jana? Aha. Wangapi hawakuwepo? Aha. Kwa hiyo swala la uamsho, yani utakuta kwamba jumla ya mafundisho, mtumishi wa Mungu fulani alizungumza kitu, lakini kuna mwingine akagusa tena kwa namna fulani. Utaona kwamba kwenye kongamano hili liko kusudi lengwa la Mungu kabisa. Tuanzie na maandiko Isaya 57 mstari wa 15. Isaya 57 mstari wa 15. Zaburi 85 mstari wa 6. Zaburi 85 mstari wa 6. Zaburi 85 mstari wa 6 kwako unayeandika, ili uwe na wakati wa kuyasoma hayo maandiko pia. Lakini Habakuki 3 mstari wa 2. Habakuki 3 mstari wa 2. Matendo ya Mitume 3 mstari wa 19. Hayo ni maandiko ya muhimu niliyokupa. Isaya 57 maandiko yanasema, maana yeye aliyetukuka akaaye milele, maana yeye aliyetukuka maana yeye aliye juu aliyetukuka akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kusifufua roho za wanyenyekevu na kufufua mioyo ya waliotubu. Zaburi 85, andiko hilo linasema kwamba ni maombi yanayosemwa na mwandishi. Anasema hivi, Zaburi 85 mstari wa 6. Je, mstari wa 6. Je, hutaki kurudi na kutuisha watu wako wakufurahie? Je, hutaki kurudi na kutuisha watu wako wakufurahie? Hilo ni andiko la Zaburi, lakini nitasoma andiko la 3 na yale maandiko mengine yaliyobaki utaendelea kuyasoma. Habakuk pale mlango wa 3 mstari wa 2. Ee Bwana, nimesikia habari zako, nami naogopa. Ee Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati. Ee Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Ndugu zangu, swala la uamsho na uinjilisti ni mambo mawili yaliyoungana Kuwa kama furushi moja. Swala la uamsho na uinjilisti ni kama mambo mawili lakini yameungana kuwa furushi moja. Kwa maana ya kwamba uamsho na uinjilisti havifanani. Uamsho inahusika na kufanywa upya kwa watu wa Mungu, kwa kanisa la Mungu, kwa watumishi wa Mungu, kwa wainjilisti, kwa walimu au na watoto wa Mungu kwa ujumla. Uamsho unahusika na kufanywa upya kwa watu wa Mungu, wawe wainjilisti, wawe walimu, kanisa la Mungu kwa ujumla. Lakini uinjilisti unahusika na wala ambao hawajawahi kumjua Kristo, hawajaokoka. Uinjilisti unahusika nao, unawalenga wao. Lakini hizi mbili au mambo haya mawili yameungana kwa karibu, kwa maana ya kwamba ni vizuri tuone uamsho na uinjilisti ni hitaji kubwa, kwa sababu tunahitaji tumuone Mungu kwa namna ya tofauti kwenye kizazi chetu cha leo. Sasa jambo la kwanza ninalotaka tuangalie ni hili kwamba wakati watu wa Mungu wanapouishwa kweli na kufanywa upya kiroho, kwa maana ya uamsho, matokeo yake ni yapi? Matokeo yake ni yapi? Mambo gani inatokea wakati watu wa Mungu wanapopewa kuuishwa, wanapopewa hali ya kufanywa upya kiroho? Ni kweli, jambo la kwanza, wanapata maono mapya kwa ajili ya ulimwengu uliopotea. Hilo ni jambo la kwanza. Wanapata maono mapya kwa ulimwengu uliopotea na kuweka ahadi mpya ya kuwafikia wale wasio na Kristo. Kwa hiyo inapotokea kwamba mtu amefanywa kuwa mpya, mtu ameuishwa, jambo la kwanza lazima apate maono kwa ajili ya ulimwengu uliopotea na kuweka ahadi mpya ya kuwafikia walio wasio na Kristo. Leo lazima ufanye ahadi mpya. Hata kwenye azimio la pamoja, kati ya mambo ambayo lazima kongamano hili lilenge ni kuweka ahadi mpya, kwamba huenda kule nyuma tumefanya, lakini leo imeletwa msisitizo mkubwa kwamba jambo hili lichukuliwe sasa kwa umakini, kwa umaanishaji na kwa mzigo wa hali ya juu. Jambo la pili, baada ya kwamba sasa mtu ameuishwa kweli, amefanywa kuwa mpya kiroho, amepokea uamsho, jambo la pili ni kwamba kinachotokea kuona uinjilisti wenye matunda kutokana na kuwepo kwa uamsho wa kweli. Maana uinjilisti wa kweli ni tunda la uamsho. Jambo la pili ni kuona uinjilisti wenye matunda, kwamba watu wanaokoka, watu wanabadilishwa. Ndio maana unaona siku ya Pentekoste ni siku ambayo nguvu na uwepo na uamsho ulikuwa mkubwa, kukasababisha wingi wa matunda. Watu 3,000 kwa siku moja wanaokoka, alafu siku hiyo watu 3,000 wanabatizwa. Na unajua kuna kijana mmoja ambaye ni kama amechanganyikiwa. Namuona kama aliyechanganyikiwa kwa sababu anasema, unawezaje kuwabatiza watu 3,000 kwa maji mengi? Kwa hiyo akafikiri bila shaka walichukua nani ya kunyunyiza tu, kumwaga maji. Kwa sababu unabatizaje watu 3,000? Watu 3,000. Watu 200 tu wanaweza wakakuchosha kuwabatiza. Sasa sembuze watu 3,000 na wabatiza.
Na si ajabu na huko kwenye ubatizo nao wanakutana na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo anasema kuona uinjilisti wenye matunda kutokana na kuwepo kwa uamsho wa kweli, kwa maana uinjilisti wa kina ni tunda la uamsho. Jambo la tatu, wakati watu wa Mungu wanapouishwa, wakati watu wa Mungu wanapofanywa upya na wamepokea sasa uamsho, jambo la tatu ni kuitikia wito wa Mungu. Kuitikia wito wa Mungu kwa huduma ya kibibilia ya uinjilisti na kukubali wajibu wao mzito wa kuhubiri neno kwa watu kadiri Mungu atoavyo nafasi. Maana yake kumbe huwa Mungu anatoaga nafasi, lakini hizo nafasi anazotoa Mungu mara nyingi watu wanaacha ipite. Huwa kila mahali Mungu anatoa nafasi. Kila mahali Mungu anatoa nafasi, iwe ni shuleni, iwe ni kwenye basi, iwe ni kwa mtu aliyekuja kutembelea, iwe ni kwa njia yoyote, huwa Mungu anaweka nafasi wazi. Kama macho ya mtu hayaoni sawasawa au hakuna ule ufahamu wa ndani, anaweza akaona huu si fursa labda, au sio nafasi. Kadiri Mungu atoavyo nafasi, unaenda kwenye msiba, msiba ambao kwenye huo msiba kuna watu aina mbalimbali, alafu ni mkutano wa bure usiougaramikia. Usiuchezee huo nafasi. Nena yale mambo ya muhimu, nena yale mambo ya maana, nena yale mambo ambayo yanalenga, na usipoteze shabaha maadamu nafasi imepatikana. Jambo la nne, tutathibitisha kujitoa kwetu kwa utume wa Bwana Yesu na kutangaza utayari wetu. Tutathibitisha kujitoa kwetu kwa utume wa Bwana Yesu na kutangaza utayari wetu wa kwenda popote, kufanya chochote na kutoa sadaka yeyote ambayo Mungu anataka kutoka kwetu katika kutimiza agizo hilo. Hilo ni jambo la tatu. La nne, tutathibitisha kujitoa kwetu kwa utume wa Bwana Yesu na kutangaza utayari. Kutangaza utayari, yani ni ile kusema niko tayari. Na niwaambie, katika kongamano hili umewekwa tayari, umeandaliwa, umekwisha kuwashwa, umepewa zana ya mafundisho ya aina mbalimbali. Kwa hiyo hapa ni kwamba umekwisha kuandaliwa. Ni swala la kusema sisi tuko tayari. Bwana anasema ni mtume nani? Na leo anasema kwenye EGT ni mtume nani? Kwenye Tebe ni mtume nani? Kwenye kanisa letu ni mtume nani? Sisi tulioko hapa tuseme leo, nitume, nitume niende, nitume niende kule, nitume niende popote, nitoe chochote, nifanye lolote, kama ambavyo watumishi wa Mungu wakina Musa walimwambia Farao, sisi hatuachi ng'ombe wala hatuachi chochote hata mpaka ukwato, kwa sababu nani ajuae kwamba kwenye hizo vitu Mungu atataka? Kwa maana ya kwamba anawaambia hatuachi chochote nyuma, maana kwenye hivyo vyote tutamtumikia Bwana navyo. Asifiwe Mwokozi Yesu. Jambo la tano, lakini usisahau, tutathibitisha leo kwamba kweli uko tayari kujitoa. Tutathibitisha leo kwamba uko tayari kutangaza utayari wako wa kwenda. Hapa haijafanyika miigilizo. Hapa ni kitu cha hakika imefanywa. Hili ni somo la hakika limefanywa. Wewe ndiye mdau. Wewe ndiye mdau. Mwambie mwenzako wewe ndiye mdau. Kuna wakereketwa, kuna wafurukutwa. Sasa wewe ni wa kipande ipi?
Halo? Wewe uko upande upi? Wewe ni mdau? Hebu nione wadau wakisema tuko hapa. Sisi ndio wadau. Jambo la tano, wakati wa uamsho, wakati wa kuuishwa kweli, kufanywa upya kiroho kweli, ambao ndio kuishi uamsho. Jambo la tano ni kwamba tutamkiri Yesu kama Mungu, wala hatutaogopa. Kuna watu wanaogopa kusema, wanapunguza sifa za Yesu. Sisi tutasema Yesu ni Mungu. Yesu ni Bwana na Mwokozi wetu, ambaye amefunuliwa katika Biblia, ambayo ni neno la Mungu lisiloweza kushindwa. Nasi twajua amethibitishwa kuwa Mungu. Haleluya. Amethibitishwa kuwa, wangapi wanasema Yesu amethibitishwa kuwa Mungu? Hiyo ndio ujumbe wetu, kutangaza kwa dunia. Yesu amethibitishwa kuwa ni Mungu. Hatuna mashaka naye. Yeye ni Mungu ambaye hana mpinzani. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Yeye ni Mungu mwenye uweza. Unakutana na watu wanakuambia Yesu si Mungu. Tangu lini Mungu awe na mtoto? Unamwambia kwa maandiko matakatifu, Biblia imeweka wazi Yesu ni Mungu. Maandiko yanasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, akapewa majina yake. Jina lake ataitwa moja. Achana na Emmanuel, haikusemwa huko ninavyozungumza. Kwanza anasema Isaya 9:6. Kwanza Mungu mwenye nguvu, kuna Mungu mwenye nguvu, kuna Baba wa milele na vitu vingine, lakini angalia Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo hilo andiko limekwisha kuona nabii, unajua wanaona vitu ambavyo havipo kwa sasa. Macho ya nabii anaona mbali. Mungu akamfunulia kwa miaka 700. Anakuja mtu jina lake ataitwa Yesu. Huyo ndiye ambaye ni Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo lazima tunamkiri ni Mungu mwenye nguvu, na amethibitishwa kuwa Mungu. Katika Warumi 1:4 amethibitishwa kuwa Mungu kwa sababu ya mambo manne. Hayo lazima tutaweka bayana ili watu wajue tunamhubiri Mungu mwenye nguvu. Tunamsema Mungu mwenye nguvu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, amethibitishwa kuwa Mungu kwa maisha yake kamili yasiyo na dhambi. Yesu amethibitishwa kuwa Mungu kwa maisha yake kamili yasiyo na dhambi. Yesu alikuwa anawauliza, nani katikati yenu aweza kushuhudia nina dhambi? Hata mapepo wenyewe wanapiga kelele, tuna nini nawe mtakatifu wa Mungu? Mapepo alijua, na tuambie wanadamu, kama mapepo wanamjua, mapepo wanamheshimu, wanamjua ni Mungu, na ninyi ni akina nani msitambue heshima ya huyo Yesu? Moja hiyo, amethibitishwa kwa Mungu. Maisha yake ni maisha yaliyokuwa ya utakatifu, maisha yake hayakuwa na kasoro. Ndio maana Waibrania anasema alihitajika mtu mwenye sifa hizi, mtu ambaye ametengwa mbali na wakosaji, ambaye ndio Yesu, mtu ambaye hana hitaji lolote. Maana yake huyu Yesu ndiye yule tuliyemhitaji, ni Mungu ambaye amethibitishwa kuwa Mungu kwa maisha yake yasiyokuwa na dhambi. Jambo la pili, ushahidi wa nguvu zake. Kila mahali alipopita nguvu zake zilidhihirika. Kila mahali alipopita ilionekana nguvu ya kuponya, nguvu ya kufufua, nguvu ya kubadilisha watu. Hata watu wengine waliokuwa vipofu waliona. Tutangazia ulimwengu ni Mungu kwa sababu nguvu zake ziko mpaka leo. Nguvu zake za kubadilisha maisha ya walioteswa. Ndio maana amethibitishwa kuwa Mungu kwa sababu ya nguvu zake. Nguvu zake zilitenda kazi, alimfufua Lazaro. Na hivyo tunaamini. Jambo la tatu, Amethibitishwa kwa Mungu kwa sababu ushahidi wa unabii kutimia. Nabii zilizosema habari zake zilitimia. Nabii zilisema atazaliwa wapi? Bethlehem, zilitimia. Kuna nabii nyingi zimetimia. Kwa hiyo nabii zilizozitimia zilithibitisha kwamba yeye ni Mungu. Lakini nne ni ushahidi wa kufufuka kwake. Ushahidi wa kufufuka kwake kwa wafu. Hivi tunavyozungumza, Yesu ndiye anaitwa limbuko la waliolala. Limbuko maana yake ni wa kwanza kupokea mwili wa utukufu. Hakuna aliyepokea mwili wa utukufu isipokuwa ni Yesu. Wengine wote bado hawajapokea utukufu, mwili wa utukufu. Hata wale waliolala tayari bado hawajapewa mwili wa utukufu. Aliyepokea mwili wa utukufu ni Yesu. Ufufuo wake, ndugu zangu, unathibitisha yeye ni Mungu. Mauti ilisalimu amri. Kaburi lake liko wazi. Makaburi ya waasisi wote wa dini zote zingine, makaburi hayo huenda yameficha mifupa iliyooza, lakini kaburi la Yesu liko wazi. Amefufuka, yu hai. Kwa hiyo tunapotembea, tunatembea tukijua yu hai aliyetuita, yu hai aliyetuweka katika nafasi hii ya huduma. Na yeye anasema, kwa kuwa mimi ni hai, nanyi mtakuwa hai vile vile. Wangapi wanasema nitakuwa hai kwenye huduma, nitakuwa hai kwenye utumishi wangu, nitakuwa hai. Maadamu Yesu amesema kwa kuwa mimi ni hai, nanyi mtakuwa hai vile vile. Asifiwe Yesu. Yesu asifiwe. Amen. Uthibitisho wa mwisho ni maisha ya watu yaliyobadilika. Hiyo ndio uthibitisho. Yesu ni Mungu. Sisi hatuna uwezo wa kubadili watu, kubadili tabia ya watu, kubadili mwenendo wa watu, lakini Yesu kwa kuwa ni amedhihirishwa ni Mungu, anabadilisha watu. Ndio unashangaa mtu ambaye alikuwa mlevi anasema ulevi umekuwa takataka kwangu. Mtu alikuwa kahaba, maisha ya ukahaba anayaacha. Kiu ya dhambi iliyokuwa imemtawala mtu anashangaa kiu hiyo imeondoka. Nani ameondoa kiu? Ni Yesu ambaye ni Mungu. Tunahubiri na kuthibitisha Yesu ni Mungu. Hubiri kwamba Yesu ni Mungu kwa kudhihirishwa kwa namna zote, lakini tumetaja ngapi? 5. Amen. Yesu asifiwe. Jambo la sita, tunapokuwa tumepokea kuishwa, kufanywa upya. Jambo la sita ni kwamba ni kule kutambua kwamba Mungu anawapenda. Anawapenda wanadamu, anampenda kila mtu ambaye pasipo imani katika Kristo yuko chini ya hukumu ya Mungu na hatima yake ni jehanamu. Sasa kama Mungu anawapenda watu wote, lakini pia sasa pamoja na kuwapenda anajua wako bado chini ya hukumu maadamu bado hawajamkiri Kristo. Na hatima yao ni nini? Jehanamu. Angalia, watu ambao hawajampokea Yesu, hawajaokoka, unajua hatima yao ni mambo mawili tu. Hatima yao au kwa ujumla, maana yake kama mtu hajampokea Yesu, hajaokoka, hatima yake ni moto wa milele. Maana ziko hatima mbili inayomkabili kila mtu. Ziko hatima mbili, moja mbinguni au ya pili kuzimuni. Ndio inamkabili mtu. Tuambie watu Mungu anakupenda, na kwa kuwa Mungu anakupenda hataki uende motoni, kwa sababu anakupenda. Ndugu zangu, upendo wa Yesu umedhihirishwa, na ndio maana tunasema siku zote upendo wa Yesu ni upendo wa kuokoa. Upendo wa Yesu ni upendo wa kuokoa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Amen. Pamoja na vitu vingine utakayekutana nayo kwenye hii karatasi, maana mengine nitayaacha. Lakini niwaambie ziko alama mbalimbali za uamsho pia.
Alama nyingine mbalimbali za uamsho. Kwa maana ya kwamba alama mojawapo ya uamsho ni kwamba ibada zenye uhai zinakuwepo kwa sababu ya uamsho unaokuwepo. Uponyaji wa kiungu unakuwepo. Kukua kwa kanisa ni moja ya alama ya uhai au uamsho. Hayo ndio mambo yanayoonekana kama alama, baadhi tu. Uponyaji wa kiungu, ibada zenye uhai na misisimuko ya kiroho, sio misisimuko ya mili, ya kiroho kabisa. Kukua kwa kanisa, maisha yaliyobadilishwa kiungu, pamoja na nidhamu katika maeneo yote ya maisha. Pointi nyingine ambayo ningependa nizungumze ni lini au ni wakati gani uombe kwa ajili ya uamsho wako binafsi. Ni lini au ni wakati gani uombe kwa ajili ya uamsho wako binafsi? Maana yake hapa nazungumza, utajuaje ni lini moyo wako mwenyewe unahitaji uamsho wa kiroho? Ni lini? Jambo la kwanza, pale unapoona kuwa hauna hamu ya neno la Mungu, hauna hamu ya sala, hauna hamu na ushirika na watakatifu wengine, ujue hapo unahitaji kwa kweli Mungu akusaidie. Inafika hauna hamu kusoma Biblia, huna hamu kuomba, huna hamu kushirikiana na watakatifu, unakaa kivyako kivyako, ujue hapo unahitaji sasa Mungu aingilie kati. Jambo la pili, pale unapokosa unyenyekevu wa hali ya juu, unapokosa uvumilivu na upendo utokanao na Roho wa Mungu, unasema hakika ni wakati wa mimi kuhitaji Mungu aniamshe. Kwa maana ya kwamba pale unapokosa uvumilivu, upendo unaotokana na Roho wa Mungu, hapo unasema ni wakati namhitaji Mungu anisaidie. Jambo la tatu ni la mwisho, lakini kuna mambo mpaka matano, lakini naacha. Jambo la mwisho ni pale unapokuwa huna huruma kwa watu wanaoteseka na walio na uhitaji. Koma, pale unapokuwa hujali wala hujisikii vibaya kwa ajili ya watu wasio na Kristo. Pale unapokuwa huna huruma kwa watu wanaoteseka na walio na uhitaji, pale unapokuwa hujali wala hujisikii vibaya kwa watu wasio na Kristo. Yaani unaona ni sawa. Siku moja askofu wetu alisema, kama sio yeye ni mtu mwingine basi, hivi unajisikiaje kuhudhuria kwenye msiba wa mtu aliyekufa hapo kijijini kwenu, na huyo mtu wewe unaishi hapo lakini hujawahi hata kuhubiri habari za Yesu kwao, halafu unaenda kwenye msiba na unaona ni fahari kwenda kwenye msiba wa mtu ambaye alitakiwa apate injili kabla kifo haijaja kwake, na wewe ndiye uliyekuwa takiwa ufikishe huo ujumbe kwa wale watu. Maana ya uamsho. Maana ya uamsho, kuna tafsiri nyingi za uamsho, lakini mimi nigusie chache. Kwanza ni kutoa uhai mpya kwa kitu kilichokufa au kinachokata roho. Kutoa uhai mpya kwa kitu kilichokufa au kinachokata roho. Kinachokata roho. Mfano, mtumishi wa Mungu anaonyeshwa bonde la mifupa mikavu. Alafu Bwana anamwambia, je, mifupa hii yaweza kuishi? Unajua alisemaje? Wewe wajua. Kwa nini alisema wewe wajua? Alisema ni jambo gumu. Mifupa mikavu na imetawanyika kila mahali. Leo kuishi.
Sema wewe unajua. Lakini Bwana akamwambia ninataka utabiri. Nataka utabiri. Nami nataka niwaambie watu wa Mungu, twende tukatabiri juu ya mifupa mikavu. Twende tukatabiri juu ya mifupa mikavu. Maana yake watu ambao hawana tumaini kwa Mungu, twende tukawaambie liko tumaini jipya. Watu ambao maisha yao yameshafurugwa, twende tukawaambie liko tumaini kwa Mungu aliye hai. Jambo la pili ni kujionyesha kwa Mungu aliye mtakatifu na mkuu kabisa. Hiyo ndio maana ya uamsho, kujionyesha kwa Mungu aliye mtakatifu na mkuu kabisa. Yaani Mungu akionyesha uweza wake, nguvu zake, matendo yake, kama alivyowahi kusema kwamba kwa kinywa cha nabii mmoja anasema, kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia kote duniani ili ajionyeshe ni mwenye nguvu, ajionyeshe mwenye nguvu kwa hao waliokamilika moyo kumwelekea Bwana. Kwa hiyo leo tunasema kumbe uamsho maana yake ni madhihirisho ya nguvu ya Mungu. Madhihirisho ya nguvu ya Mungu katikati ya jamii yetu. Lakini jambo lingine la tatu ni Mungu akiwatembelea watu wake akiwa na baraka mpya maalum. Hilo ni jambo la tatu. Ni Mungu akiwatembelea watu wake akiwa na baraka mpya maalum. Kwa hiyo tunaposema juu ya uamsho, twazungumza jambo ambao hata akili yetu haielewi sawa sawa. Ni kubwa, ni pana kuliko tunavyofikiri. Neno uamsho ni Mungu akiwatembelea watu wake akiwa na baraka mpya maalum. Na leo tunahitaji Mungu atembelee kanda yetu. Tunahitaji Mungu atembelee makanisa yetu. Lakini wa kwanza Mungu akutembelee wewe uliyekuja katika kongamano hili. Mungu akutembelee. Na kuanzia jana mpaka leo twaweza kusema Mungu kwa namna moja au nyingine ameanza kututembelea na anakusudia kutenda makubwa kupitia kwetu. Amen. Amen. Nani anasema nahitaji kutembelewa? Kuna wageni, kuna mgeni akifika kwako ni tofauti na mgeni uliyemuona juzi. Sasa tunasema ugeni wa Mungu kutembelea watu, maana yake watu wa Mungu hawezi kuwa wa kawaida. Hawezi kuwa wa kawaida. Inaondolewa uvivu, inaondolewa uzembe, inaondolewa kila aina ya ulegevu, inaondolewa kila aina ya ufugufugu. Na Mungu acha atutembelee ndugu zangu, ili kwamba hizo hali isiwepo katika kanda yetu. Tuone mabadiliko makubwa ya Mungu kututembelea. Yaani tunahitaji kama wale wanaoimbaga zamani wanasema, tembelee Bwana, tembelee, tutembelee Bwana, tutembelee. Sio wanasema mbinguni nataka magari, mbinguni nataka suti, mbinguni nataka viatu. Mungu akikutembelea hautakuwa mtu wa kawaida. Mungu akikutembelea, unajua bado hatujaruhusu, kwa sababu wakati mwingine hatuna muda wa utulivu mbele za Mungu. Hatuna muda wa utulivu mbele za Mungu. Ndugu zangu, uamsho ni Mungu akiwatembelea watu wake, alafu akiwa na baraka mpya maalum. Hiyo ndio inaitwa uamsho. Kuna mengine naacha, lakini kuna point inasema mambo yanayoweza kuchangia kuleta uamsho yamezungumzwa sana kupitia uinjilisti. Mambo yanayoweza kuchangia kama bishop wetu alivyoeleza nini kinakwamisha injili. Ametaja vitu vingi, mimi siwezi kutaja tena vitu hivyo. Lakini niseme Matendo moja. Matendo moja utambulisha mambo matatu muhimu sana kwa ajili ya uamsho. Matendo 1 mstari wa 8. Kwanza, wokovu kwa njia ya toba na imani katika Kristo ni jambo la muhimu. Lakini ubatizo wa Roho Mtakatifu, lakini ushuhudiaji wenye nguvu. Niwaambie vitu hivyo ni vitu vya muhimu sana. Huwezi Ukawahubiria watu habari ya wokovu wakati wewe mwenyewe una wokovu huo. Kwa hiyo ina maana kama tukiwa na wokovu halisi, kama tukiwa na wokovu halisi na toba ya kweli, tayari tuna mchango kwa ajili ya ulimwengu uliopotea, kwa sababu hiyo ndio namna ambayo tunaweza tukachangia uamsho sisi wenyewe kwa sababu ya wokovu na toba ya kweli. Lakini ya pili, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Leo makanisa mengi hayana ubatizo wa Roho Mtakatifu. Nakumbuka mtu mmoja alikuwa anaomba kwa kuombea sijui na vitu gani, lakini wakati Roho anamsukuma aombe kwa ajili kuingia kwa lugha, yeye anataka kuomba kwa Kiswahili yake. Mwisho baadaye alipoingia kuzama kuomba katika Roho, ndipo anaona katika maono watu wanaochinjana na kukatana kwa visu. Mungu anamuonyesha kuna hatari kubwa kuliko unavyofikiri. Na hizo hatari haziondolewi kwa sentensi za Kiswahili tu au maneno ya elimu ya kawaida, inaondolewa kutokana na nguvu za Mungu, Mungu kuingilia kati. Mungu kuingilia kati mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu tumesema ushuhudiaji wenye nguvu. Kumbe ushuhudiaji wenye nguvu, wakati watu wanashuhudiwa, ni kama betri inayechajiwa. Kama mtu ashuhudii, Mungu hawezi kutenda kazi. Unaposhuhudia, Mungu anasema kama mtu mmoja alivyosema ukiwa kwenye site. Kumbe unaposhuhudia uko kwenye site ya kiroho. Kwa sababu uko kwenye site ya kiroho, Mungu anasema basi nakupa nguvu, basi nakuwezesha. Unaposhuhudia ndio unawezeshwa kuendelea. Marko anasemaje? Wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kuthibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Walifanyaje? Walipotoka ndipo Bwana anatoka. Walipotoka Bwana anatoka. Alafu wakahubiri kote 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 kote. Alafu Bwana akitenda kazi pamoja nao. Alafu na kuthibitisha lile neno kwa njia gani? Kwa ishara zilizofuatana na kile walichohubiri. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mfano mmoja, mfano wa uamsho wa Lewis. Wanawake wawili walikutana kwa mguso wa Mungu, wakaanza maombi. Mwezi unapita, wanaimimina mioyo yao, wanaomba. Mwisho baadaye, kumbe kwenye hiyo kijiji vijana wengine kadhaa nao wakaanza kukutana kwenye maombi. Wanaomba, wanaomba, wanaomba. Alafu baadaye wanajiliwa na mtumishi wa Bwana aliyetumwa. Uamsho ukaanza pale, mikutano, sururu la mikutano likafanyika. Ile msururu wa mkutano ilisababisha mapinduzi makubwa kiasi cha kwamba watu wengine waliokuwa nyumbani wanasikia tu kupata hukumu juu ya dhambi zao. Halafu inashangaza, wakati wengine wanatembea barabarani wanasikia kukamatwa na nguvu ya Mungu, wanaanza kulia barabarani na kupiga magoti. Unajua Mungu atatenda kama tutaamua kuondoka na kutenda pamoja na Bwana. Yesu asifiwe. Anasema kipindi hicho baa zote zikafungwa. Baa zote zikafanywaje? Zikafungwa. Lakini ukiangalia chimbuko ni kwamba kuna watu wawili waliamshwa mioyo yao, alafu wakaamua kuingia kwenye maombi. Kwa maana ya kwamba Mungu akikuamsha kuna kitu ametegemea kifanyike sasa. Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu katika uinjilisti. Roho Mtakatifu katika uinjilisti utakutana katika somo hili ukichukua karatasi hii kwamba Roho Mtakatifu anahusika kikubwa na uinjilisti. Roho Mtakatifu ni nafsi muhimu ya tatu katika mchakato wa uinjilisti. Jambo la pili, Roho Mtakatifu ndiye anayeandaa mioyo ya watu. Kwa hiyo ina maana kumbe Roho Mtakatifu anahusika. Roho Mtakatifu ni mbia wetu mwandamizi. Na Paulo alithibitisha hilo pale aliposema tu watenda kazi pamoja na Mungu. Maana akatutendi sisi wenyewe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na mambo mengine yaliyoko hapa ninaacha, lakini Hebu tumwambie Bwana kama mwandishi wa Zaburi, je, utaki kurudi na kutuisha watu wako wakufurahie? Utaki kurudi na kutuisha watu wako wakufurahie? Wakati Mungu akituisha, tutafurahia huduma zetu. Wakati Mungu akituisha, tutafurahia kutoa. Wakati Mungu akituisha, tutafurahi kwenda popote, hata kama ni mazingira magumu, tutafurahia kufanya kazi ya Mungu kwa sababu Mungu ametuisha. Anasema utaki kurudi na kutuisha watu wako tuweze kukufurahia. Leo tumwambie Bwana, rudi katikati yetu. Tuishe kwa upya Bwana katika kongamano hili. Tuishe kwa viwango vya juu zaidi, ili tufurahie huduma, tufurahie uinjilisti wetu. Na huku tumwambie Bwana, tuko tayari kupanua sasa, kama Isaya anavyosema, panua nini? Panua nini? Panua, sijui panua hema yako, panua. Alafu anasema maana utaenea. Utaenea. Hebu tuseme kanda yetu ya kaskazini, tupanue hema zetu, tupanue viugo wetu, tupanue, maana tuweza kuenea mpaka kwenye maeneo ambayo kanisa halijawahi kuwepo. Tunaweza tukakuta kanisa limepandwa hapo. Kwa sababu kujenga kanisa pale pale, hapa na pale, ni kupanua ufalme wa Mungu. Tusimame tumwambie Bwana jambo.